Mwanafunzi Ali Kimara amekuwa mwanafunzi wa kwanza mwenye ugonjwa adimu na anaitumia oxygen kwa muda mrefu kupumulia kuhitimu darasa la saba kupitia mfumo rasmi wa elimu ya msingi nje ya shule ambao ulianzishwa baada ya kuonekana uhitaji. Ali Kimara kwa sasa ana miaka 14 na aligundulika akiwa na ugonjwa huo akiwa na umri wa miaka 2. Kutokana na uwepo wa mfumo huo, wazazi wote wametakiwa kutoa nafasi kwa watoto wao wenye changamoto mbalimbali kujitokeza na kupatiwa elimu wakiwa nyumbani na kuhitimu masomo yao.
Mgeni rasmi kupewa cheti chake hadharani na katika mazingira alipitia kama haya. Haya yasingewezekana kama nyinyi wenyewe shule msingeweka utaratibu huo. Hongereni sana. Hichi sio kitendo kidogo, hii ni jambo kubwa la kihistoria. Na vyombo vya habari mko hapa, mwache mambo ya mpira mpira. Hii ndio story leo, tumeelewana? Hii ndio story yetu. Mama Samia ameshatoa maelekezo, mafunzo nyumbani kwa watu ambao hawajiwezi. Tunamwachaje rais mwenye maono kama hayo? Wazazi wangu, nawaomba wengine mkae maeneo haya, lakini huko mnakokaa Samia atakachaguliwe.
Ali ni mwanafunzi wa kwanza Tanzania kusajiliwa kusoma nyumbani kutokana na changamoto za afya yake, kwa vile hatakiwi kuchanganyika na watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, siku ya leo inaweza ikawa ni graduation, lakini kwa Ali ni ushindi mkubwa kwa kweli, na ni siku kubwa kihistoria kwa Ali, lakini pia kwa taifa letu nadhani, kwa vile Ali amekuwa ni mtoto wa kwanza kusajiliwa kusoma nyumbani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameonyesha ukubwa wake kwamba leo Ali amemaliza elimu ya msingi, amemaliza darasa la 7 akiwa na afya njema kutokana na hali yake. Alhamdulillah, kwa kweli ni siku kubwa. Changamoto tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tukubaliane na changamoto Mwenyezi Mungu aliyotupatia. Sisi tunaamini tumelepewa Ali kwa sababu, na hii ni moja kati ya sababu. Kupitia Ali sasa hivi tuna mwongozo wa kusomea nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nawasihi kabisa wazazi wengine wasiwafiche watoto. Kila mtoto ana sababu yake ya kuletwa duniani. Inawezekana kwamba mtoto uliomweka ndani humpatii elimu, lakini pengine ndio awe mtu mkubwa kwa taifa letu kuja kubadilisha nchi yetu. Kwa hiyo wasiogope wazazi, tunaomba serikali.